Alladhina qalu takhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala abaihim kaburat kalima takhruju min
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naona unasikiliza redio lakini mawimbi sana.
Unajua leo hali ya hewa sio nzuri kidogo. Sasa ndo maana inasumbua sumbua. Nilikuwa namsikiliza huyu Sheikh Hashim Mbonde. Maana leo ndo siku yake anazungumza redioni pale, yupo studio. Sasa nikaona bora ni muwai, lakini bahati nzuri namaliza tu kukamata station na yeye ndo anaanza kuongea.
Nampenda sana Hashim Mbonde baba.
Vizuri sana. Huyu ukimsikiliza vizuri, alafu uyafanyie kazi anayoyasema, huwezi kwenda motoni hata siku moja. Wewe utakuwa ni mtu wa peponi tu.
Baba,
Naam.
nimekuja na habari njema mwanao.
Habari gani tena hizo Amina?
Kwanza kabla sijakuuliza hizo, sijakwambia hizo habari njema, naomba nikuulize swali.
Hamna tabu, wewe uliza tu.
Eti baba, nini maana ya maisha bora?
Maisha bora ni mtu kuishi vizuri katika hii dunia, kula vizuri, kulala vizuri, unakuwa na magari, maisha ya kifahari, majumba yale ya kifahari kabisa. Haya ndo maisha bora.
Baba, hasa kina nani hao wanaopaswa kuishi hayo maisha bora?
Wanaopaswa kuishi maisha bora ni binadamu, sote tunapaswa kuishi maisha bora, lakini maisha bora si kuwa kama hivi tunavyoishi sisi, unashindia tu madafu, viazi, mihogo. Haya sio maisha bora. Matokeo ukijiangalia mwanangu, uzuri wako wote unaharibika pale na moshi wa mihogo barabarani. Haya sio maisha mazuri hata siku moja.
Ila baba, mi naona kila mtu hapa duniani ana haki ya kuishi maisha bora na kufurahia dunia. Baba, sasa nilikuwa nasema hivi baba, nilikuwa nasema kwamba mimi
Ni sawa. Zungumza.
nataka kuolewa baba.
Unataka kuolewa mama? Kwa hiyo mchumba ushampata. Jambo zuri sana. Naamini huyo mchumba utakuwa umempata mjini ulivyokwenda kwa shangazi yako. Sasa naamini kwamba atakuwa ni mtu mwenye uwezo na maisha mazuri. Itakuwa ni jambo zuri kabisa kwa sababu atakuja kutubadilishia maisha yetu haya.
Baba, hakika ya mja huyu ni mwema aliyesubiri kwa dhiki mpaka Mola wake alipomjalia utajiri wa imani.
Sawa sawa.
Na mja huyu ndiye atakayefikisha elimu yangu ya madrasa salama kwa Mola wangu, na ndo atakayenipa njia salama pia ya kumfikia Mola wangu. Na pia mja huyu atawafaharisha nyinyi wazazi wangu, na atanifanya niwe mfano bora wa kuigwa hapa kijijini kwa kufanya maamuzi mazuri mbele ya
Sahihi zaidi. Sawa sawa. Hilo ndo jambo linahitajika mama. Na siku zote tunajua mti mzuri unapigwa mawe. Wakati wewe unaona umepata na wenzako nao wanafukuza vile vile. Msingi sasa ni kufanya haraka ili umlete hapa nyumbani ajitambulishe.
Na pia sifa kubwa ya mja huyu, haoni kwa macho isipokuwa moyo wake ni zaidi ya macho.
Yaani wewe Amina una matatizo. Yaani uzuri wa mchumbako ndio unaamua kuja kusifia mpaka kwa mie babako. Haya sasa ufanye haraka umlete kabla wenzako hawajakutangulia.
Sawa, nashukuru.
Usichelewe.
Haya baba.
Watoto wa siku hizi bwana.
Amina.
Amina. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Waalaikum salam.
Amina, umeenda mjini siku mbili tu umependeza hivyo.
Mzangu. Ah, nimependeza kitu gani jamani? Mbona niko vile vile?
Haya, si Ngoja basi tuwahi kupika.
Haya bwana, kapikeni, sisi tunakuja kula.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi dada Fathia?
Nipo.
Hauonekani?
Ah, na wewe huonekani.
Na sisi tupo hapa kijijini tunajiachia.
Hivi ulipita kwa mzee Abdullahi leo?
Mimi tena nisipite kwa mzee Abdullah.
Mimi nilikuwa na shida na wewe. Kesho saa 4 uje nyumbani. Lakini uje na mzee Abdullah.
Kwa hiyo tuje kwenu?
Saa 4 kamili mshafika.
Oh, basi hamna tabu.
Unajua kitu kimoja Faisal? Nataka nishawishi familia yangu tuhakikishe tunairudisha furaha ya Abdullah.
Ndiyo, mimi nitafurahi sana. Mimi na yeye tutakuwa bega kwa bega.
Na hakikisha nimfanye ajione mwanaume kweli kweli, dunia hii aione tamu.
Tupo pamoja kwa hilo.
Eti eh? Ah, basi nitafurahi sana.
Basi mimi kesho nakuja naye.
Usichelewe.
Haya, hamna tabu.
Haya.
Mimi mtu mwenye heshima zangu. Kwa hiyo hata mume anayemuoa mwanangu lazima mtu mwenye uwezo wake. Sio watu tu wachovu wachovu hapa kijijini.
Salamu alaikum Sheikh Majid.
Ala, wa salama bwana.
Ahlan wa sahlan Sheikh Majid, vipi hali yako?
Wa marhaba.
Mbona haraka tena saizi asubuhi?
Salama khair. Bwana, tena hata afadhali nimekuona ndugu yangu.
Naam Sheikh.
Maana unajua leo nina ugeni nyumbani kwangu.
Naam.
Na ugeni huu ni mzito kwa sababu binti yangu leo anatolewa posa.
Jambo la kheri hilo Sheikh.
Kwa hivyo nahitaji ushirikiano wenu, maana nyinyi ndo kama ndugu zangu bwana, twende tukajumuika pamoja.
Naam Sheikh. Kwanza mume mwenyewe anatokea wapi?
Mume anatoka mjini kwa watu wenye maisha yao, wenye uwezo wao, wenye kila kitu. Sio wala hoi na vimsuli kama hivi, wakwea minezi Mwarabu kwa minazi.
Acha maswala Sheikh.
Twende huku bwana, ukanisaidia mimi kupokea ugeni huku. Karibuni sana jamani.
Asante. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, za nyumbani?
Vipi hali yenu?
Salama, karibuni.
Asante.
Karibu bwana Shabani.
Naam, asante.
Najua mambo ya kheri haya.
Naam.
Natakiwa yafanyiwe yafanyiwe haraka haraka. Sio mambo ya kuweza kuyaweka weka taratibu taratibu. Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salamu, karibuni.
Naam. Karibuni mabwana.
Allah wabarakatuh.
Karibuni. Naona vijana nao wameniitika bwana. Naam. Unajua ukiwa mtu maarufu basi mambo mengine yanakuwa yanakuja taratibu taratibu. Naona wanakuja wenzetu hapa pia tunajumuika katika kusubiria ugeni wetu. Si ndio hivyo Amina?
Baba,
Naam.
wageni wenyewe ndio wameshafika.
Wageni wenyewe wako wapi Amina bwana? Mbona mimi sikuelewi? Huyu hapa si ni kijana hapa hapa kijijini? Na huyu unavyomwangalia huyu nani anaweza kaagiza ugeni kama huu bwana?
Baba, mama na wengine wote mliofika hapa, mimi naona ni vizuri nitoe utambulisho ili kuondoa wasiwasi wenu. Huyu hapa ni Faisal, ni rafiki yangu, yeye anakaa hapa kijijini kama mnavyofahamu. Huyu hapa ni Abdullah kwa ajili ya hela yangu, na kuthibitisha kwamba sipingani na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Nachukua nafasi hii kutamka kwamba yeye ndo atakayekuwa mume wangu. Ndiyo baba. Na kwa kulifanya hili wote kwa pamoja, tutapata thawabu kila mmoja wetu kutoka kwa Muumba wetu, kuonyesha mapenzi na kuwakumbuka watu kama hawa ambao jamii imeona hawana thamani. Namwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili kuirejesha furaha ya Abdullah, mja ambaye ametengwa na kwa kukosa ubavu wake wa pili Unamsababishia maumivu makali ndani ya moyo wake. Mama, nimekueleza kwa kina sana kuhusu swala hili. Nilikuwa naomba ridhaa yako mama yangu. Abdillahi mume wangu wa halali.
Mimi sina tabu kabisa na wewe mwanangu, niko radhi. Najua hii ni hidaya alokuletea Mola wako, na kwa huo umri wako mdogo umeamua kuipa mgongo dunia na kuweka tamaa mbele kwa Mola wako. Mimi niko radhi mwanangu, uolewe hata sasa hivi. Nakupa hongera sana.
Asante mama. Baba, wewe ni mzazi wangu uliyenilea kwa asilimia kubwa sana na kufanikisha malezi yangu, na natamani dunia yote hii baba ingekupa hongera kwa malezi yako mazuri ulionilea. Baba, naomba ridhaa yako baba, Abdillahi awe mume wangu baba. Nampenda Abdillahi.
Baba, baba, baba.
Nenda kukuombea mwanangu.
Sheikh, si nilikwambia tu mnakurupuka tu mnaendaenda tu. Ndo mitihani ya Mungu bwana. Sheikh, sisi tunaenda bwana Sheikh. Twende zetu.
Abdullah, inuka, naomba uende nyumbani.
Pesa ni pesa.
Inuka, hamna mtu hapo, kila mtu ameshaenda. Inuka uelekee nyumbani.
Lakini Amina, Amina.
Hapana Abdullah, usiseme chochote, nenda kapumzike.
Baba, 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 nilikuwa naomba kusikia kauli yako babangu. Nilikuwa naomba umpe mkono Abdillahi awe mume wangu baba. Sisi binadamu hapa duniani tunapita tu baba. Hatupaswi kuwa na roho ngumu kiasi hicho. Nilikuwa naomba umlizie Abdillahi awe mume wangu baba. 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 Baba.
Bilali, unajua baba, nimekuita sababu wewe ndo mwanangu wa kiume na ndo mtoto pekee wa kiume mundani, na wewe ndo mrithi wangu. Hata baada ya mimi kufa, wewe ndo utakayeendeleza ukoo. Sikiliza, wale majahili zamani kabla hajaja mtume wetu Muhammad sallam walikuwa na tabia ya kuua watoto wao wa kike. Unajua ukiwaangalia kama walikuwa sahihi sana wale.
Kwanza kuniambia baba, wale majahili walikuwa wanaua watoto zao walikuwa wanafanya sahihi.
Nimeshindwa kuelewa. Huu ni mfano kama.
Mfano gani ulikuwa hai huo?
Sikiliza wewe, wafikiri nani anapenda kumuua mwanae? Ni hivi ninachokwambia, ukiwa na mtoto wa kike ndani, mtoto wa kike ni sawasawa na biashara ya nyanya, muda wote na kuharibikia. Maana unakuwa umefungua soko huria, na ukifungua soko huria watakuja wateja wa kila aina. Sasa angalia huyu mteja aliyokuja sasa hivi, yaani ni matatizo tupu.
Sikia baba, Siku mbili hizi nimekaa nimefikiria, nimeona dada yuko sahihi sana na maneno yake ni mazuri sana. Labda uwe Firauni ili ubishane naye, lakini kama una chembe chembe ya imani huwezi kubishana naye hata kidogo.
Wewe mpumbavu wewe, yaani wewe mtoto wa kiume na umezurubuniwa akili na wanawake manake nini? Wewe unatakiwa ushikamane na mimi, sio unakaa unazuru unarubuniwa na maneno ya kike huko. Wewe unatakiwa ushikamane na mimi.
Nisikie wewe, si utaki kumwozesha dada Amina? Mimi mwenyewe nitamwozesha dada yangu kwa mkono wangu mwenyewe hapa.
Mpumbavu mkubwa wewe. Umuozeshe yule mwanao. Ndio mnakaa mnadanganyana danganyana huko katika mafundisho yenu ya dini za ajabu ajabu. Eti umuozeshe mwanao. Zawa kwako mpumbavu wewe, ndo kamuozeshe. Mnakaa mnafundishana mafundisho ya ajabu ajabu. Alafu mnakuja mnaita mafundisho mapya katika Uislamu. Uislamu gani mnauleta? Ndio Uislamu umefundisha namna hiyo. Mbavu nyinyi. Ala. Mimi mtoto si mijinga mijinga sijui inatoka wapi? Inakwenda.
Salamu alaykum bwana. Jana salamu alaykum. Habari. Ai bwana, kumbe ni wewe bwana. Afadhali nilipokukuta bwana.
Bwana Mudi, karibu bwana. Habari za huko?
Safi.
Karibu.
Wiki 5 sasa hujaniletea hela yangu. Wiki 5, uliniahidi wiki hizi 2. Sasa wiki ya 5 hujaniletea hela yangu ndugu yangu. Afadhali nilipokuwa nakupigia simu sikupati, nikikupata wewe simu upokei kabisa. Eh bwana. Vipi sasa bwana? Ahadi yetu imefikia wapi? Maana tuelezane.
Ndugu yangu, majanga juu ya majanga. Ni kweli ndugu yangu unanidai. Hata hivyo nakushukuru sana kwa kunivumilia. Umenivumilia muda mrefu ujue. Nakushukuru sana. Lakini mimi ndugu yangu yule mdogo wangu alitoka amerudi anaumwa hivi, yuko ndani anaumwa na maradhi hata sijui ni maradhi gani. Na ndio maana nimeshughulika hapa, nimeshindwa hata kutafuta hiyo pesa yako ndugu yangu. Nakuomba ndugu yangu kwa hisani yako, ungekuja hata nyumbani ukamuona tule ndugu yangu, angalau vile anavyoumwa anaweza kupata huruma fulani, ukanihurumia, ukaniongeza angalau siku ndugu yangu. Nachokuomba, nakuomba kwa hisani yako. Na kwa hili mambo ya kupelekana polisi sio mazuri ndugu yangu. Mimi nakushukuru umenivumilia sana, lakini nakuomba unipe siku zingine tatu tu.
Siku 3 tumekupa wiki 2, umechukua wiki 5.
Leo kesho.
Siku 3 utachukua wiki ngapi? Si utachukua mwezi wewe.
Sawa. Hii ni mipango ya Mungu. Huwezi kujua leo mimi naweza nikapata pesa. Naomba
Bwana sikiliza bwana, hapa kinachofuata kunywa na mimi nile hapa tuende polisi hapa tumalizane Msimbazi hapo basi.
hapana, nitakupa, nitatafuta njia nyingine yote nitakupa ndugu yangu. Lakini mambo ya kwenda polisi ndugu yangu sio mazuri. Kwa hisani yako nakuomba, wewe ni ndugu yangu. Hebu nihurumie ndugu yangu, na matatizo mwenzio. Nitakwendaje?
Wewe bwana ni ndugu yangu na tumetoka mbali sana mimi naye bwana.
Ndio, nafahamu.
Na urafiki wetu tunajua tena, ndio maana nikakupa zio hela. Sasa mimi nakuachia za siku 3 hizo.
Mimi ni kesho kutwa nakuletea hiyo pesa.
Baada ya siku 3. Laiti siku 3 ukitumia bwana hujaniletea hela yangu. Siku nikikuta njiani sehemu yoyote bwana mimi nakubeba hadi kituoni.
Nakushukuru sana bwana.
Sawa.
Nakushukuru bwana.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Kwenda wapi sasa? Kaa kitako ule bwana. Kula tu bwana, hamna wasiwasi, wewe kula tu. Malizia bwana. Nini tena?
Asante bwana.
Ah, mgonjwa vipi na?
Anaendelea vizuri sasa hivi.
Hivyo?
Kidogo hali yake nzuri nzuri kidogo.
Sawa.
Asalamu alaykum. Mambo vipi? Halafu wewe mimi nakuuliza kunitikia nyewe unanitikia ni kama mtu ambaye mgonjwa. Mbona afu wewe una jeuri na dharau kama hivyo?
Umenisalimia nimeitika, kuna tatizo?
Yaani bado nakuongelesha wewe bado uko na ng'ombe wako tu hapo. Basi tuache wote, mimi mguu ya nini nilikuwa nakuja kwenu yani. Nakuomba basi na mazungumzo na wewe kidogo.
Unataka kuzungumza nini na mimi?
Uje basi. Alafu wewe mbona unapenda kujikosesha bahati wewe kama shuka? Shuka unaona mpaka leo yani haina mfuko yani. Sasa alafu na wewe nakushangaa sana yani. Hebu jiangalie jinsi ulivyo yani. Hivyo wakuwa kama hivyo?
Mbona sikuelewi?
Mwanamke mzuri. Unamkubali yule Abdillahi ambaye kipofu, hana chochote, si mali, si angalau yani hata kile kijiko chake mwenyewe cha kumiliki hana. Unamtaka yule? Ama kweli yani upo katika hasara sana.
Unajua, sikiza Faisal nikwambie. Hayo unayosema yote ni sawa. Lakini kitu kimoja au viwili. Siku zote unapotaka kutoa msaada, hebu wapelekee wale ambao wanahitaji ule msaada. Usimpelekee mtu tajiri na vitu vyake, kila kitu chake, unampelekea msaada yeye atauona kweli? Hawezi kuthamini. Na ndio maana siku zote Marekani wanapoamua kutoa misaada, hawapeleki sijui Ufaransa, Saudi Arabia, wanaleta Tanzania, Msumbiji, Kenya, kwa sababu sisi shukrani zetu zinakuwa zenye kukithiri na zinaonekana. Wewe unasema Abdullah hana macho. Ndio hana macho. Unaonaje huu wakati akipata mtu mwenye macho ili aone kwa niaba yake? Na ni wakati wake wa kupata rafiki, hana rafiki, lakini ni wakati wake wa kupata rafiki wa kweli kabisa na ndugu wa kweli kabisa ili aweze kuongozana naye, kumuongoza kwa kila jambo. Umesema Abdullah maskini. La hasha, umekosea kidogo Faisal. Abdullah sio maskini, hana mali tu. Mimi naamini uwezo wa akili na fikra zake alizokuwa nazo ni utajiri tena wenye thamani kubwa sana uliojaa heshima ndani yake. Mimi kila nikimtazama sioni kasoro yake, kwa sababu ni mtu mstaarabu. Kila siku nazidi kumpenda, sijaona tofauti, na inshallah atanioa.
Nakuonea huruma sana. Yaani wewe lau ungeenda mjini, kwanza yule mwanamke wa mjini sura kama hii yani zimejaa rangi kama 8. Hapo sikwambii tena hapa mikononi yani. Yaani vidole yani vinapunga upepo yani viko hivi.
Wewe nenda kwa mjini, nenda kaona kwenye rangi nane, alafu utaona shughuli yake mjini.
Yaani tatizo nimeshangaa wanawake huku kijijini mtu akitembea ni kama upo katika gwaride ni uko hivi.
Nenda mjini utawapata wanawake wa mjini. Mimi niache hapa hapa kijijini.
Fuko la pesa hilo unalipiga teke.
Tuniache mimi.